Serikali inakuwa ni vizuri kuhudhuria kwa wingi, kwa sababu pia inakuwa ni fursa ya kuweza kueleza changamoto ambazo zinatokea huko mliko na kupata njia ya ufumbuzi kwa pamoja. Kwa hiyo hilo katika utangulizi wangu nimeona nilizungumze, pengine tutakapokuwa na kikao chengine watu wanaweza kapeana salamu ili tukawa wengi zaidi. Lakini la pili, mimi niseme naendelea kuwakaribisha, na kikao chetu kinaweza kikawa kifupi tu, sio kikubwa sana, lakini itategemea na mjadala utakavyokuwa, kwa sababu sitotaka kusema peke yangu. Mimi nitatoa dibaji, lakini nitatoa ile theme ambayo imetukutanisha hapa, lakini baadaye nitaruhusu michango, kwa sababu ili jambo liende vizuri ni vyema kupata mawazo, kupata maoni katika upande wenu nyinyi ambao sasa nyinyi ndio walengwa wa haya mambo. Kimsingi niseme tu kwamba tunakabiliwa na sherehe zetu za Mapinduzi ambazo wengi wetu nadhani tunafahamu kwamba muda umefika. Na nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza baadhi ya vyombo vya habari vya online TV na wengine kwa kuanza kuyatangaza mapinduzi yetu, na ukizingatia tunaelekea kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi. Kwa kweli ni tukio la kihistoria. Kwa hiyo mpo baadhi yenu ambao mumeshaanza, tunaona, tunasikia baadhi ya mambo ambayo yana mnasaba na sherehe za mapinduzi yameanza kusikika au kuonekana kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Lakini tukasema tukae pamoja ili sasa tusilifanye lile kila mtu lake mwenyewe, ili mtu sasa anaweza akaenda anavyotaka yeye, anaweza akaongelea mapinduzi anavyotaka yeye. Bora tuwe na uniformity, sio kwamba labda tangazo litakalotoka Bahari ndio litoke Tifu TV, lakini angalau yale maudhui ambayo tunayazungumza basi yawe ni ya kauli moja, ambayo yana lengo moja, nalo ni kuipongeza serikali yetu ya awamu ya 8 kwa kuendelea kuyaenzi mapinduzi hadi kufikia miaka 60. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Tungependa kuona kwamba vyombo vya habari hususan vya binafsi vinakuwa mstari wa mbele, kwa sababu vya serikali wapo hapa, lakini wao wanajijua ndio wajibu wao namba moja kuyatangaza mema ya serikali. Lakini vyombo binafsi kuna wakati vinaweza vikasema kwamba tunayo option. Kuna wengine wanaweza kuona kwamba hakuna hata haja ya kushiriki kwenye mambo ya mapinduzi. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukae pamoja kushirikishana kwamba tuna hili jambo ni kubwa, ni letu sote. Na tukiendelea kuyatangaza mapinduzi ya miaka 60, maana yake tunaitangaza nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo maana yake utalii ukikua ni sisi ambao tumechangia, uchumi ukikua ni sisi ambao tumechangia, nchi yetu ikiimarika kidiplomasia ni sisi ambao tutakuwa tumechangia. Yaani linakuja kuwa sasa sio suala la mtu mmoja, ni suala la pande zote mbili, za serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo kuna activities nyingi, na ni declare interest kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo inakabiliwa na jukumu zito la kuyatangaza mapinduzi. Na kama mnavyoona kuanzia labda ile Januari mosi au pengine kabla, kuanzia Januari mosi kunakuwa na activity ambayo tunafanya sisi kati na kati humo, yani kuhakikisha kwamba labda kwenda live na vitu vingine vote, basi sisi tuna wajibu huo wa kukaa na wanahabari ili kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wizara hii inajikuta sasa ndio imebeba wajibu mkubwa wa kushughulikia sherehe nzima za mapinduzi. Kwa hiyo tukaona ni busara tukae kwa pamoja ili tuweze kuzungumza. Lakini tuna matukio ikiwemo ufunguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kama mnavyojua, sherehe za mapinduzi ndio zina predict yale matunda yaliyopatikana kipindi kile cha mwaka mzima, kwamba labda serikali sasa imefanya nini wananchi. Kwa hiyo utakuta kuna miradi mingi, miradi ya mashule, miradi ya hospitali, miradi ya maendeleo ya vijana, miradi ya michezo, miradi mingi, na tuna wizara karibuni 18. Almost wizara zote zina miradi. Tunachotaka wananchi wajue kama sehemu gani imefunguliwa shule ya ukubwa gani, mradi umetumia gharama kiasi gani, inakwenda kuwafaidisha kina nani, inafaidisha kwa asilimia gani. Sasa hilo ni jukumu la vyombo vya habari kusema la ukweli. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuna wajibu mkubwa sana wa kuweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kuyatangaza. Kwa hiyo kuna ratiba maalum ambayo itatoka kutoka katika serikali kuu kupitia kamati ya sherehe za mapinduzi.
Na muda si mrefu ratiba ile itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ikishakuwa release, ningependa pia kuona tuna share ile ratiba ili sasa tuweze kujigawa kimajukumu, kwamba panapokuwa na mradi usionekane ule mradi unaonekana labda kupitia ZBC TV peke yake ya serikali. Tungependa kuona na vyombo binafsi wanakuwa ni sehemu ya kuonesha ile miradi, kwa sababu si kila mtu anaweza kusikiliza redio fulani kwa wakati fulani, watu wanasikiliza redio nyingi. Lakini pia inawezekana ikawa ni fursa kubwa ya ninyi pia kuweza kujitangaza, kwa sababu unapoweza kujitokeza katika matukio mengi ndipo unapoweza kujulikana na kuweza kupata soko zaidi. Kwa hiyo mmesema tukutane, lakini pia nisiwe mzungumzaji ile sana. Ningependa kuona michango yenu ndio inatuongoza tuende vipi kama serikali. Na ukizingatia hizi ni sherehe za miaka 60, kwa kweli ni sherehe za kihistoria ambazo zinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine ambayo yamekwisha fanyika, nimekupongezeni wengine ambao mmekwishaanza, lakini tungependa pia kusikia maoni, ushauri, mawazo, michango yenu, tutapokea. Kama pia kuna maswali, tutaweza kupeana ufafanuzi wa hapa na pale, ili mradi tukimaliza kikao chetu, tukiondoka hapa tuondoke na nia moja ambayo ni kuyatangaza na kushiriki moja kwa moja katika sherehe zetu za miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ni shukuru tena kwa watendaji wangu wa sekta ya habari ambao ni kamati hii ya habari na mawasiliano ya sherehe hizi za Mapinduzi, kuanzia mhariri mtendaji wa shirika la magazeti, mkurugenzi shirika la wakala wa uchapaji wa serikali, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya maudhui ZMUX, lakini mkurugenzi au katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, pamoja na wengine ambao hawajaweza kuhudhuria kwa majukumu ya hapa na pale. Kama mnavyojua sherehe zimeshaanza, kwa hiyo tunaendelea kugawana majukumu ili mambo yote yakae kwenye mstari wake. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ujio wenu, hivyo hivyo mlivyokuja, naamini tutapata kitu cha kuondoka nacho. Baada ya kusema hayo, nikaribishe sasa kwa maoni, michango na hatimaye tuweze kuona namna gani tunatoa ufafanuzi, lakini namna gani tunaenda kuzifanya sherehe zetu kwa pamoja baina ya sekta binafsi pamoja na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Asanteni sana na karibuni. Kikao sasa nimekifungua, kiko wazi. Asante sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.